Hebrews 13 verse 7. Who spoke the word of God to you? Somebody say worshipers. Wanafunuliwa siri ya kile kimepangwa.
Unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu Baba, unastahili we Baba, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Baba, mwenye huruma, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu Baba, mwenye huruma.
Mambo ilipochacha kwa Daudi. Na hapo ndio Wakristo wengi tunachengwa na karate. I want to talk to some people here. Where do you go wakati vita vimechacha? Umeshinda vita kwa jangwa. Worshippers are never defeated in the battle.
Inua mikono sema Yesu, unastahili Yesu Baba, mwenye huruma Baba, Yesu Yesu unastahili Yesu Baba,
Hebrews 13:7 nimekuambia inasema, kumbuka waliokuombea, waliokunenea neno la Bwana na walio kutamkia maneno ya imani.
kuomba uniongoze Yesu, unastahili Yesu Baba, mwenye huruma Yesu
Na hapo chini anasema hao imitate their
inua mikono sema unastahili Yesu Baba, mwenye huruma, mwambie Bwana Yesu yastahili Yesu Baba.
My name is Jonathan Musau, the pastor for Neno Evangelism Center, the city of Eldoret, hapa mjini. Nimekuwa na ibada mchana. I was teaching something very different from what I'm teaching now. Nilikuwa nafundisha about powers that attack enemies of your destiny in the day of your celebration and all that kind of stuff. Today I want to deviate back. Nimalizie hii topic kwa sababu sina muda sana. Let's pray. Father, in the name of Jesus Christ, we begin this program with you. We ask you in the name of Jesus, help us, Lord, as we take through the program. May your presence dominate our hearts, spirit, soul, and mind. In the name of Jesus, we give you praise. Wale walio nyumbani, Baba, we speak grace to hear, understand, and Lord, perceive what the Spirit is saying unto them. May your name be glorified. In Jesus' name we pray. Shout hallelujah. I want to do 3 points. I want to be quick. I don't want to keep you waiting. Nataka kufanya topic 3 points. 1, 2, 3. Oh my God. 3, 4. I want to do them very quickly. And two of them I'm going to touch briefly about pursuing spirits. Pursuing spirits. And I've been talking about pursuing spirits. Maroho ambayo hufuata watu. Maroho ambayo hufuata watu ambao wameokoka. Yesterday was very exciting. I was talking about unresolved spiritual cases. Watu wengi wako na makesi mingi sana huku za kiroho. Makesi zimejaa. Anga zimejaa makesi. Sio makenzi, makesi. Makesi ya kiroho ambayo they are unresolved. Na mara nyingi watu wanapoteza neema kwa kutojua. I talked about point number 1, satanic attacks, incomplete deliverance, and unresolved spiritual matters. Now, let me touch briefly about point number 4, open doors. For instance, if you are born in a family which brews, kuna msichana mmoja hapa tumeangalia, anakaanga mlevi mlevi. Tukaangalia jina lake kwa Google linamaanisha nini? Anaitwa Komen. Ati linamaanisha mtu ambaye alizaliwa pombe ikitengenezwa. Nikaangalia mwingine anaitwa Mandaga. Bado yeye pia jina lake alizaliwa wakati wa pombe. Tutakuja kwa mambo ya majina baadaye. Sasa assume umezaliwa familia ambayo ni ya pombe.
Hata kama hautaikunywa, naturally ushaivuta. Ni kweli si kweli? Mama mwenye mimba ambaye analewa, mama mwenye mimba mlevi, huyo mama atafanya yule mtoto ambaye ako kwa tumbo awe nini? Mlevi. Tutakuja kwa mambo ya majina baadaye, lakini kabla tuende hapo, nataka uangalie hivi. Milango hii ya kiroho, umezaliwa polygamous family, umezaliwa polygamous family, there is a possibility utakuwa polygamous. Daudi alipochukua mke wa Uria Bathsheba na wengine sijui watano ama wangapi, when he took these wives, listen, Solomon hakuchukua mbili ama tatu, alichukua 1000. I think David had 10 or 8 concubines, I can't remember. David 10, let's say. Solomon, how many concubines? 300. Hayo jamaa alikuwa na nguvu. Sijui hizo nguvu kama tunaweza pata. Hey. Sasa kuna milango unaweza kuta imefunguka kwenyu. May the Lord help you to close them in Jesus' mighty name. Now, number 5, naenda haraka leo. Number 5, weakness and wickedness. Nimesema hapa kwa milango, milango unaweza kuta ikiwa, kwa sababu ni mambo nilifundisha a while ago. Unaweza kuta milango iko wazi ama ukafungua mwenyewe. Are we together? Ukafungua mwenyewe ukaanza mambo katika spirit. Unazalia kwenyu na mama yako aliolewa bila mtoto. Sasa hiyo ni wewe umefungua. Na utakuta most of your sisters will do so, or your brothers. Ni vile wanaume nilikuambia tuonekanangi mimba. Unaweza kuta mimi kama mimi naweza kuwa na mimba kama 50 kwa mwezi mmoja. Mwaka mmoja ama mwezi mmoja. Ati mwezi shindwa wewe. Mwanaume sasa anaweza kuwa amebeba sana. So in the spirit world unaweza jianzishia vitu ambazo you cannot stop. Now, weakness and wickedness. Psalm 7:9. Let the wickedness of the wicked one come to an end, but establish the righteous. Let the wickedness of the wicked one come to an end, but establish the righteous. That means mwenye haki anaweza kuzuiliwa. Mwenye haki anaweza kosa haki yake kwa sababu yeye kuna wickedness imeingia. Now Satan or the devil operates in two areas. If you have a weakness, the enemy will major on that, right? But if there's a lineage of wickedness in your life, in your bloodline, then the enemy will use that to access you. So two levels, the enemy operates with weaknesses and wickedness. Ndio maisha yako iharibike, kuna vile, yes, kuna vile adui atatumia mbinu akukamate. Aidha atatafuta kamlango mahali kwa maisha yako aingilie hapo. Lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu maandiko yanasema let the wickedness of the wicked one come to an end. Everybody, let the wickedness of the wicked one come to an end. Once again, let the wickedness of the wicked one come to an end. So it's only one wicked person, who is the devil. He is the producer of all wickedness. So it's my prayer for you tonight that God is going to bless you. Is going to help you. Let the wickedness of the wicked one come to an end. In Jesus' mighty name. Shout amen.
Amen.
Somebody shout amen.
Amen.
Somebody shout amen.
Amen.
Yes, the wicked one. Because the wicked one can cause havoc in your life. Shetani ana mbinu nyingi anatumia. Nashukuru sana kwa sababu ya penetrating through the airwaves. Yeah? Because shetani niliona wakisema ati ukiclick tu hivi umeunganishwa. Sasa na sisi tunafaa kuingiza watu wa click tuunganishe na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Technology imeimprove sana. Ati ukiclick tu hivi vile wanasemanga I like.
Ukilike tu hivi, kitu inafanya nini? Unakuwa connected na Illuminati, devil worship and all that kind of stuff. There are two men I said the other day, Reuben and who? Was Reuben and who? Classroom, eh? And Judah. This man had a very good heart, but a very bad character. Good heart, but a very bad character. Ni Reuben alisema tusimuue, tumuingize kwa shimo, wakaamua kumuingiza kwa shimo. That is Joseph. Na ni Judah alisema tusimwage damu, let us sell this man to the Ishmaelites. Yet Judah ni huyu alikuja kulala na Tamar, the daughter-in-law. Ni vizuri ama si vizuri?
Si vizuri.
Eh?
Si vizuri.
Na alipoulizwa aliruka. Akasema nani uko na mimba? Ah, huyo mtu anafaa kuuawa. Sasa Tamar akachukua fimbo akasema na hii fimbo ni ya nani? Na ukumbuke Biblia imekuwa imesema in Genesis 49, and the scepter of leadership, fimbo ya uongozi haitawahi toka kwa mkono wa nani?
Judah.
Wa Judah. Ilitolewa ama haikutolewa?
Ilitolewa.
Ilitolewa na Tamar. Sasa ni mzuri ama ni muhimu ujue kwamba you can have a very good heart. Nimesikia mtu mwingine tu, fimbo hii ni rahisi. Mungu amesema haitatoka kwa mikono ya Judah. Lakini mwanamke akafanya nini? Mwanamke akafanya nini?
Kaitoa.
Inua mkono sema, Bwana Yesu, nisaidie, Kile umenipatia nisinyang'anywe.
Bwana Yesu, nisaidie. Kile umenipatia Nisinyang'anywe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Amina.
Kile Mungu amekupatia hautanyang'anywa. Praise God.
Amen.
Haiwezekani unyang'anywe mali yako. Akachengwa karate ya kiroho. Mungu amesema 49 haitawahi toka. Genesis 32 hapo. Mambo ni ngumu. Reuben naye makosa yake, I'm talking about wickedness. Makosa yake ni kwenda kulala na the concubines of the father. Jana tumesoma in the book of 1 Kings 21 that the heart of Ahab was very wicked, like no other king in Israel. And the wickedness of Ahab was not born with him. It was transferred by the woman that he married. Do you remember that story? Yeah, it was Jezebel who connected Ahab with wickedness. And so some people are pursued by spirits of wickedness. Zinawafuata. Zinawafuata tu na ni ma wickedness. Na hujui ilitoka wapi. So it's my prayer that there will be no wickedness. Remember, the key word there is Psalm 7:9. Let the wickedness of the wicked one come to an end. Bwana Yesu asifiwe sana. After many generations, in 1 Chronicles 4:9-10, it is now Jabez who began to pray to change the course of that wickedness. Because aliangalia kwao akaona my great, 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 great grandfather alifanya vituko. Sasa hii vituko inasababisha hata mimi leo nipitie matatizo. Jana nilikuambia when I was in class 7 what happened. Are you getting what I'm saying? I know what happened to me when I was class 7. And so I came to realize, ni juzi tu, barely a week ago when I began to pray. When I came from Narok, I took time to ask God one or two questions. And during that time, and that was a confirmation of something God has spoken to me. Nikaanza kuona kweli kuna kitu kiliingia kwangu. And if I don't deal with it while I'm alive, it will kill me one day. So what is my duty? To deal with that wickedness. Lift your hand and say, in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Every wickedness in my life, inherited wickedness, ama yoyote ile nilianzisha, today I disconnect my life in Jesus' mighty name.
Every wickedness in my life, inherited wickedness, ama yoyote nilianzisha, today disconnect my life In Jesus' name.
Your amen is essential.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It's now Jabez who decided to change. It is Jabez who decided to change that wickedness. Akasema hapana, hii hapana. Remember I told you Jabez was a grand, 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 great, great, great wa Judah.
Mtu ambaye alilala na msichana wake, daughter in law, akazaa Perez na nani? Zera. Now, Zera ndiye alikuwa ametoa mkono mbele, Perez akampita. Confusion. So may the Lord deliver us from every wickedness in Jesus' name.
Amen.
Now, the key of today in those points is about names. Watu hufuatwa kwa sababu ya majina. Ambia jirani yako unaitwa nani?
Naitwa nani?
That's why we find it is Bartimayo of Timao. Kila mtu jina lake kuna kitu. Mtoto akizaliwa Afrika hii tulioko, iwe ni Afrika, wherever they are, mtoto akizaliwa, when a child is born, mtoto akizaliwa in Africa huwa anaitwa majina yake depending on the season, depending on what was happening that time, where he or she was born, or depending on the ancestors. Do you get that?
Yes.
In Ukambani mtu akizaliwa, mama alikuwa anaenda nini kumzaa, alafu apate labor pain kwa njia, na ni mwana kijana ataitwa nani? Akizaliwa kwa njia, Mwanzia. Kama ni Mwembu ama Mkikuyu, Wanjira. Wanjira, Wanjira. Wajira. Now, let's go to 1 Samuel chapter 25, verse 25, 25, 25.
Let not my Lord regard this worthless fellow, Nabal.
Nabal. For his name is, so is he.
So
Nabal is his name.
Nabal is his name, and fully is with him.
But your servant did.
But I, your servant, did not see the young men of my Lord, whom you sent.
Hebu soma kwa Good News. Na utuwekee na Kiswahili. Good News alafu tuende Kiswahili.
Please, don't pay any attention to Nabal, that good for nothing. He is exactly what his name means, a fool.
A fool. I wasn't there when your servants arrived.
I wasn't there when your servants arrived, sir.
He looks like his name, good for what?
Nothing.
Some names are just names for nothing. Imagine unaita mtoto wako Wanogo. Sasa huyu ni mke wake. Mke wake Nabali. Maandiko inasema kaja akamwambia, hey, sababu Daudi aliapa nitaua kila mtu. Sababu jamaa alikuja akaongea mbaya akakasirisha mfalme. Sasa akasema nitaua kila mtu hapa. Nisikize tu. Sasa huyu mama akakuja kuplead, na ndio maana Daudi alikuja kuoa huyo mama. The same day mama akaenda akachukua tu mkate na whatever akampatia Daudi na jeshi lake. Jamaa akaenda akaambiwa, hey, unajua mfalme alikuwa hapo, yeye angekuua. Akasema nani? Mama akaambia wafanyikazi, mwambieni. Maandiko inasema alipoambiwa hizo habari alishtuka akapatwa na heart attack, moyo wake nzi ukakufa, ukazimia ndani yake. Alipozimia Daudi akasema, nitumie huyo madam, tamuoa. Sasa angalia. So some people, look at this, I'm not preaching, remember. I'm teaching and we are having a conversation. Some people, you are called after a good for nothing person. Yaani wewe umezaliwa, wewe ni Gen Z, wewe ni millennium, ama milekia, miledia, millennium or whatever. Na sijui vitu ilikuwa wapi na tukusoma shule. Yaani unaita mtoto wako kama babu yako. Sasa unajua hapa ni kijana, aitwa Musau. Hey. Babu yako alikuwa mlevi. Ukiona mtoto wako akilewa unasema mbona umeanza ulevi wewe? Unaona ngani nikikunywa? Unajua wewe baba yako inaweza ruka mtu mmoja. Roho inaweza ruka one generation iende to the next generation. And so when we are naming children, let's be very, very careful. Names can make demons pursue you. Nimeombea mtu hapa. Kibezi kinaongea. Wewe ni nani? Mimi ni babu yake. Wewe kama uamini kuna mapepo, wewe tafuta live nyingine uingie bwana nawe. Cha kusema ati sipendangi hiyo mambo ya mapepo.
Ukisikia mtu anasema hapendi mambo ya mapepo, ako na nini? Ako na mapepo huyo. Ukisikia mtu anasema sipendi mambo ya mapepo, nje ndani mama mapepo. Sipendi mapepo. Nani amekwambia tunayapenda? Si kazi yetu ni kuyatoa. Yesu alisema, I give you power over serpents and scorpions. Alafu akasema go ye to all the world, mhubirie watu, mtoe Mark 16, casting out demons. If you are a preacher and you're not casting out demons, my friend, bado haujaiva. Hallelujah. Sasa unaita mtoto wako majina fani. Akasema ni babu yake anaongea hapa ndani yake. Na maybe huyo mtoto hakuona babu yake. Do you know that? But the spirit traveled to the third or fourth generation. All right. Have you seen a family both people are black? Lakini kunazaliwa mtoto mweupe. Have you seen those kind of scenarios?
Yes.
Eh?
Yes.
Kama huyu wangu huyu. Now imagine that. Mzee utasema wewe ulinidanganya. Mimi si mweusi kama mimi ni mweusi na wewe ni mweusi. Huyu mtoto ni wa nani? It is a genetical thing. Maybe there was one of your uncles or auntie who was brown. Na mkienda DNA mnakuta mtoto ni wa huyu mzee. Why? Transfer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa hapo lazima ukuwe mwerevu. Lazima ukuwe mtu ambaye anatumia this. Mimi nikwambia nimeitwa Musau. Musau ni my grandfather. My grandfather. Aya, is it a coincidence? Let me just ask you, church. Is it a coincidence that my name is Musau? We are born 10 in the family. 10. I'm the second born, all right? 10 in the family and I'm number 2. Out of the 10, the last born is almost 30 years. I'm a ngapi? 20 something. All right? Sawa?
Yes.
There is nobody else who is a preacher except me. In the same family, even in the extended family, those who try to preach, iliwashinda. Now look at this. The man Musau had how many wives?
Two.
Two. And he was a preacher. Hapo pengine nilikuambia ujazange mwenyewe. Sasa mimi nilipogundua haya mambo nikasema ala, kuna vitu za kufanyia nini?
Ibada.
Ibada. Fanyia jina lako ibada. Jitoe kwa huyo mtu wa kwanza, kwa sababu huwezi badilisha kwa ID, ama kama unaweza ubadilishe ni sawa, but lazima ufanyie jina lako nini? Ibada. Lazima ujifunze hiyo. You must teach yourself kufanyia jina ibada, kulifanyia ibada, kutoa ule mtu alikuwa ameitwa. Mtu wa kwanza kubadilisha jina alikuwa Abraham, akaitwa Abraham. Genesis 17 verse 1 to 5.
When Abraham was 99 years old,
When Abraham was 99 years,
the Lord appeared to Abraham and said to him, I am God Almighty, walk before me
and be blameless.
That I may make my covenant between me and you, and may multiply you greatly. Then Abraham fell on his face and God said to him,
And said, Behold, let's read, behold, my covenant is with you, and you shall be a father of a multitude of nations.
Behold,
Verse 5, no longer shall your name be called Abram, but your name shall be Abraham. Inua mkono sema, Bwana Yesu, nibadilishie jina, nitolee jina la mateso na unipe jina la baraka.
Bwana Yesu, nibadilishie jina, nitolee jina la Na unipe jina la baraka.
In Jesus' name.
In Jesus'
Mpe Yesu makofi mazuri. Now let's go to 17, same 17 verse 15. And God said to Abraham, as for Sarai your wife, you shall not call her the name Sarai, but Sarah shall be her name.
Somebody shout amen.
Amen.
Somebody say, Lord, change my name.
Lord, Change my name.
Nitolee hii jina hii.
Nitolee jina la jina la jina la umaskini, La kufa Nitolee
Jina la madharau, jina la madeni, jina la maskini, la kufa mapema. Nitolee hii jina na unipe jina la baraka. Mtu aseme amen.
Amen.
Yes. Lazima. Ambia jirani yako lazima.
Lazima.
Jacob, Genesis 32:28. Tuko hapo tu. Mimi mambo ya majina itakupasuu tu, utakaa uone kitu kimekuingia. Inaingianga hivi. Inakuingia. Inua mikono sema jina langu litakasike mbele za Bwana.
Jina langu litakasike Mbele za Bwana.
Alisema na unibadilishie jina. He, alizaliwa kwa uchungu. Kuna madam mmoja wa Mombasa, rafiki yangu sana. Hata angekuwa live ningemwambia. Hata wacha nimtaje ndio nimtumie. Ndaikata nikutumie. Anaitwa Linda. Linda aliita mtoto wake kama baba yake. Muthini. Muthini. Muthini ni mtu wa kufanya nini? Mtu wa kuteseka. Muthini. Siku moja nikiwa Mombasa nikamwambia, mbona, nikamuuliza mtoto wako anaitwa nini? Akasema anaitwa sijui somebody Muthini. Nikamwambia unahitaji mtoto Muthini? Are you mad? Nikamwambia badilisha jina kabisa. Nikamwambia badilisha jina, ita mtoto Mwadhime. Ilienda ikabadilishwa mpaka kwa birth certificate. Huyo mtoto alikataa kuitwa Muthini. Aliposikia Mwadhime akapenda hilo jina. Mungu akupatie jina la kupendeka.
Amen.
Mukamba Kamene. Nitawa Kamene. Sema Kamene.
Kamene.
Kamene unajua ni nini? Ouma. Asiyependwa. Wewe unaonekana ulidate tusichana tukamba wewe. Ouma anajuanga tu vitu vya Wakamba sana sana. Wewe na Wakamba. Kamene, utaona ita mwana Kamene hata. Kamene. I don't know about other names. But let's just be real. Let God change your name. Names carry your destiny. Are you hearing what I'm saying? Are you getting what I'm trying to say? Na ukiita mtu after mtu mwingine, hiyo kitu inaanzanga kumuingia. Inaenda tu, inaweza kaa hata 20 years. 20 inaweza kaa. Sasa mimi ninakaa kwa rehema za Mungu. Kama ningekuwa kumalizwa mimi ningeisha kitambo. Nilikuambia nimesha, yani mimi naonanga ni kama ai nilipoteza account. Mpaka Lodwar huko. Wapi international hai. Mpaka nikasema hai, kwani nimerogwa? Am I talking to somebody here? Mimi nilikwambia I'm a real pastor. We sasa, lakini we kama uliambiwa kanisa yenu msitubu, mimi utubu hata hadharani kwa sababu utanifanya nini? Na ndio mbeka weka na kwata hiyo. Hiyo ndio hizo mbekanye. Ah, we sio kawe. Nisimame hapo kwa pengo, nikuchukue hivi nikulete hivi. Mimi huongelesha vijana wa hapa kanisani. He? Leo nilikuwa nafundisha habari za pesa. Nilikuwa nafundisha, sijabeba wallet hapa. Nilikuwa nafundisha habari za pesa. Wale mlikuwa hamjaingia. Kuja watu watatu, kuja daktari. Kuja Kandevu mganga. Kuja wewe. Set your camera well. I want to teach something. Angalia hapa. Tarudi kwa majina tu. Hiyo nitakuchapa nayo. Sasa angalia hawa watu wanne. Hii ni pesa moja hii. Wewe ulikuwa mganga asubuhi. Huyu alikuwa mganga. Chukuja. Sasa huyu mganga, mtoto wa pasta ako wapi? Sasa Masi kuja. Masi ni huyu. Huyu anaitangwa Masi. Sasa Masi amefanya kazi kwangu, nimemlipa. Mshahara wako ni huo. Onyesha, sema nimepata mshahara. Sasa Masi badala Masi aende kwa pastor, kuja pastor. Masi akipata mshahara fasting anafaa kutoa fungu la 10, sawa? Hajatoa fungu la 10. Hajaenda kwa fungu la 10. Kwanza kabisa anataka kusustain. Kwa sababu pesa ni roho, nilikuambia jana, number 1, pesa can be measure of value, 2, can be store of value or medium of exchange. Pesa ni roho, medium ni roho, ni uchawi. Google medium. Medium ni uchawi. Hiyo ndio tulisoma business education. Sasa huyu atasema acha niende kwa mganga. Niende kwa mganga nipate nini?
Nguvu za kuzuia kazi yangu isipotee. Patia mganga. Hiyo ni the same money. Imeenda kwa mganga. Mganga naye ako na kijana, msichana wake ni kalewa. Ehe. Msichana wa mganga, mganga anachukua pesa, anamwambia hii pesa imetoka kwa mimi, ni director wa kazi yangu, nikalipa mfanyikazi. Pesa ikatoka kwa mfanyikazi ikaenda kwa mganga. Mganga naye mtoto huyu wa pasta hata hajatoa fungu la 10, anageuka. Kanalewa, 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 kanaanza kugonjeka. Kanaenda, tuseme huyu ni mwanaume sasa, anakutana na kademu. Kademu, chukua pesa. Uliniambia inaekangwa wapi? No teachers. Fungua kichwa tukuone. Ulisema inaekangwa wapi? Si ulitufundisha mchana inaekangwa wapi? Alituambia, na ni mimi nilikuwa nafundisha vile nimewahi, chukua mic. Nimewahi kuombea mtu Kayole. Pepo ikaniambia pesa tumeshika. Nikauliza mmeweka wapi? Hata kwa makanisa mapasta muombeange washirika. Saa ingine kazirika walime makofi. Pa! Pesa iko wapi ya kanisa? Kwani sadaka itoke? Sasa nikauliza huyo pepo, iko wapi? Akasema iko huko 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 huko. Wapi? Ikaniambia huko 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 huko. Inafanya hivi huko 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 huko. Nikauliza wapi? Sasa ni mwanamke utataka kujua ni wapi. Ambia jirani yako jaza mwenyewe. Nikachukua mama nikamwambia endeni muoje huyu msichana mjue ile kitu anasema. Msichana akaja akaambia hao mama, akatoa pesa huko Samaritan. Pesa alikuwa ameweka huko. Sasa huyu ni demu wa mtaa. Ameweka pesa wapi? Huko. Mimi nakufundisha mambo ya pesa. Ndio kama utoangi fungu la 10, ujue ile shida uko nayo na matatizo uko nayo. Haya, huyu anaenda anachomwa na mwanaume, anakimbia kwa daktari. The same same money. Anakimbia kwa madaktari. Daktari, kuja wewe. Wewe ni? Huyu ni? Kijana wa kuchimba mtaro. Daktari anachukua hiyo pesa, anapea kijana wa kuchimba nini? Mtaro. Lakini huyu kijana kwa sababu ni mtu wa kanisa sana, anachukua ile pesa akilipwa mshahara. The same same money. Imetoka kwa nani? Ikaenda kwa nani? Sasa iko, anasema mimi nataka Mungu anibadilishie maisha. Kijana anapelekea pastor pesa. Pesa pastor anamuombea. Akimuombea kijana anaanza kubarikiwa. Leta pesa yangu wewe, shindwe wewe. Pesa hiyo imepenya kwa watu wengi sana. So if you don't sanctify this money, hii pesa itakuja kukupiga. Hata huyu tusimuite kijana wa kuchimba mtaro. Wewe uone hiyo macho anakaa anaweza kukunyonga. Ni armed robber. Kuja wewe Maxwell. Kuja hapa akiwa na Max. Hawa ni majangili wanakupiga ngeta. Ukicheza wanakupiga nini? Wanakuweka mbao hapa. Siku moja wakati nilikuwa nime backslide 2008, nili backslide nikiwa Nairobi pale Tasia. Hey, nikakunywa kataska, nikaenda nyumbani. Sikujua watu hupigwa ngeta. Wale Tasia. Hey, nikatembea hivi. Kuna kazini yangu aliwahi niambia ukiwa unatembea usiku. Sasa nyumba yangu ilikuwa Fedha Estate. Sasa mimi natembea usiku nasikia niko kajamaa. Nimetoka tu hapo. Nikasikia ndio huyo, ndio huyo, kama tae. Weka chini, weka chini. Nilipigwa ngeta chuma hapa. Kuna vinyango. Simu ikaenda, kuna wakukufinya, kuna wazimu. Usi backslide. Ambia jirani yako usi backslide my friend. Mwambie usi backslide. Hii nilipo backslide niliona mambo mengi sana. Nikapigwa ngeta, kasimu kakaenda na sijui na tupesa twingine hapo. We, Ouma usi backslide. Sasa hawa majamaa, hii pesa inaweza kuwa imepigwa mtu chuma usiku. Ona huyu jamaa, ona tu macho, ona macho, ona macho, ona macho. Sasa huyu mtu amekupiga chuma usiku na pesa imejaa damu hii. Wewe unachukua tu na kukula yote. Haujatakaza hii pesa. Inabeba malaya, inabeba mchawi, inabeba magonjwa, inabeba nini? Chuma. Kaeni chini, Mungu awabariki sana. Sasa ujue wale hamtoangi fungu la 10, hiyo ndio nimekufundisha. Hii noti moja hii inaweza kutravel hii. Imetolewa huko, ikawekwa sijui wapi. Sasa maisha ni yako. Ukitaka kufuata fuata kile nafundisha, usipotaka Mungu akubariki. Pastor Thomas Ngugi, the man from Kilifi, Mungu akubariki.
Sasa haya mambo ya majina haya ni mambo muhimu. Nimedivert kidogo, nimekumbuka hiyo kitu nilifundisha mchana. Nimekumbuka hiyo niliyofundisha mchana. Mungu akubariki sana. Mambo ya majina. Yusufu, Genesis 41:45. Joseph was called Zaphenath Paneah na Farao. And Pharaoh called Joseph's name Zaphenath Paneah. Where? And he gave him a marriage to Asenath, the daughter of Potiphar, who was a priest of On. So Joseph went out over all the land of Egypt. Watu hubadilishiwa majina. My prayer for you, may God change your name.
Amen.
I said, may God change your name.
Amen.
Kabla tuendelee sana, nimekuambia jifunze kufanyia jina lako ibada. The book of Numbers 13:16. Joshua alikuwa anaitwa before Heshua. Hoshea rather. Numbers 13:16. Majina unayotumia alipokuwa ameenda kuspy the land, cast it please. Numbers 13:16. These were the names of the men whom Moses sent to spy the land. And Moses called Hoshea the son of Nun, who?
Joshua.
Joshua. Sasa alipoenda kuspy land alikuwa anaitwa Hoshea. Sema Hoshea.
Hoshea.
Lakini alipoanza kuwa kiongozi ikabidi abadilishiwe nini? Jina. That's why you hear honorable, huwezi unamuitanga mheshimiwa somebody. Anaongezewa jina ingine pale because of the position that person holds. May God change your position today in Jesus' name.
Amen.
Your amen is not very good.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, Naomi, yale mambo alipitia akabadilishwa jina. That is the book of Ruth 1:20. You know that story, you don't need to cast it. Naomi akabadilishiwa akasema, mimi msiniite Naomi, muniite nani? Mara, kwa sababu ya machungu aliyokuwa amepitia. Right?
Yes.
Kuna mfalme anaitwa Matania. Wakati Nebukadnezar alishinda vita, alimuita Zedekiah. Simon Peter, in the book of John 1:42, I'm quoting quickly, ndio tuombe twende nyumbani. In the book of John 1:42, Simon Peter, before alikuwa anaitwa Simon, Yesu akamuita Peter, which means the what?
The rock.
The rock. That is John 1:42. Akamwambia, on this rock I will build my church and the gates of hell shall not do what? Prevail.
Prevail.
Sasa ujiangalilie jina lako. Maroho inaweza kukuingia ama ikakufuata kwa sababu ya ile jina ambayo umefanya nini? Ile jina umefanya nini? Pale nyumbani kuna namba naweka hapo. Thank you very much, Desmond. God bless you. Yeah. Kuna mmoja hapo ameguswa tayari. God bless you. You are there. Just watch this. You are seeing that number on your screen. Use it. Useme, man of God, that teaching is a blessing. Huenda nisiwe si pastor wako, lakini naweza kuwa nabii amepitia hapo. A prophet that is just passing. The number is there. 0721 763333. Tunachanga kununua hiyo machine. Hiyo machine ina cost 87,000. Ukiongeza zile apparatus zingine itakuja karibu 100. Please support me in that as the Lord leads you. Ukiguswa, usipoguswa usiwe na wasiwasi. There is always a tomorrow. The number is there. If you're using Paybill, use 247 247 333376. Praise the name of Jesus. Are you there? I can see you, man of God, Dominic Apostle. Thank you, sir. Kuna hii mashine nanunua. Guswa tu ama ujiguze. Si lazima tukuimbe wimbo, oh, guswa. Wewe ukisikia kwa moyo wako that that's a good teaching. Pursuing spirits, maroho inaonifuata, maroho iliyo hapa sitaingia to my destiny. Remember I said number one, it could be because of satanic attacks. Uguse tu hapo, unataka kufanyia jina lako ibada. Mimi nimefanyia langu Musau. Mimi si ule Musau alikuwa anaishi huko. Ah, no. Mimi huko nilitoka bwana. Nishatoka kule.
Thank you. People are blessing. God bless you. Yeah. John Daudi. Wakati Abraham aliulizwa na ule mfalme, "Who is she to you?" Alisema, "She is my what?"
Sister.
My sister. Isaac alipoulizwa akasema, "She is my My sister.
sister."
Jacob alibeba wanne. Wangapi? He was not just a liar, he became a con man. Sasa ujiulize haya mambo, ask yourself these questions. In whose grace will I operate? Utatumia neema ya nani kupenya? Mimi nina neema yangu ile Mungu amenipatia, lakini I borrow from Apostle James Maina Ng'ang'a. Huwa naomba hiyo neema yake hiyo. Huwa naomba hiyo neema yake nisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Abraham alikuwa na delay. Listen to this. Abraham alikuwa na delay. Delay yake ilikuwa ni nini? Kupata watoto. Unanisikia? Unanisikia? Akadelay kupata watoto. Believe me. Isaac alidelay pia kupata nini? Lakini maandiko inasema, and Isaac prayed for the wife. Abraham never prayed for the Genesis 25:21. Genesis 25:21. Unaweza okoa mume wako ama mke wako kwa kumwekelea mkono ama kumwombea tu. Si lazima umwekelee. Akamwombea mke wake na mke wake akapata. Mke wake akapata. Alikuwa pursued by a certain spirit. Kuna kiroho kilikuwa kimemwandama kimzuie asipenye, lakini asipate watoto. Lakini alipoomba, let's read that together. And Isaac prayed to the Lord for his wife because she was barren. And the Lord granted his prayer, and Rebekah his wife conceived. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mke wake akapata. Leo unaweza ukabadilisha mambo na ukapata. Sema nitapata leo.
Nitapata leo.
Inua mikono, sema nitapata leo. Kwa jina la Yesu.
Nitapata leo. Kwa jina la
Nitapata kile wengine hawakupata.
Kile wengine
Nitapokea kile walicheleweshwa.
Kile Kwa jina la Hakuna roho itakayonifuata
Kwa jina la Yesu. Hakuna roho itakaonifuata ambayo itanizuia na kunicheleweshea my destiny.
itanizuia na kunicheleweshea
My destiny.
Shout a big amen.
Amen.
Can we pray tonight?
Yes.
I'm closing there. Pursuing spirits. Maroho inaweza ikakufuata, my brother, na hujui inakufuata kwa nini. Niko hapa kanisani, nimeshinda hapa. You have a prayer request. Kuna msichana alinifuata baadaye jana akaniambia, "Man of God, pray for me." Mwingine akaniandikia message akaniambia, "Mahali imefika pastor, hai, sitaki nikuwe desperate niende Koinange." Nikamwambia hiyo haiwezekani. Kile kiliua wengine hakitakuua kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtu aseme amina.
Amen.
Nataka tumwambie Bwana, nibadilishie jina. Bwana Yesu, nibadilishie anga na jina, na majira yangu yabadilike. Because a lot of time tunakamatwa tu na majina. Maroho haya, pursuing spirits. I don't want to look like I'm preaching. I'm just teaching you. Because my people perish because of lack of knowledge. And he says, buy knowledge and don't sell it. You can transfer to somebody, but don't sell it. Praise the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaac akaona, hey, babangu alikaa kabla anipate, mpaka akaenda kulala na mpango wa kando, mpaka akaingia kwa nyumba ya mpango wa kando. Ai, akafanya mahesabu ya kiroho, akasema hapana, mimi nitaombea mke wangu. Let me tell you something. Anybody married, anybody married, husband or wife, you can deliver. Maandiko yanasema na mke atamuokoa nani?
Mumewe.
Mume wake. Unaweza, my friend. Sio mtu mnaendanga Jerusalem na yeye. Hapo mkiwa katika mlima wa Mzeituni, hapo unaweza mkombolea pale kwa jina la Yesu. Mtu aseme amina.
Amen.
Ukiona na character mbaya, you can change that person. God can use you to bring a change in the life of that person to the glory of the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
It's my prayer tonight that your life will not be captured. The enemy said five things. I will pursue them. I will catch them. Let's go to that scripture. Exodus 15 verse 9 and 10. That is our key scripture. Hallelujah. Exodus 15 verse 9 and 10. And the enemy said, I will pursue them. I will catch them. Yeah? I will take what they have. I will draw my sword. Eh? And my hand will destroy them. Sema sitaharibiwa mimi.
Sitaharibiwa Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Mtu aseme amina.
Amina.
My life will not be destroyed.
Destroyed.
Praise the name of the Lord Jesus Christ.
Amen.
Haiwezekani, it can't be that the enemy, when he wants to kill somebody, comes to your home. I told you yesterday that I was in a church that every family lost a young boy between 10 and 15 years. They used to die abnormally. Is it God? No.
Kula ni faradhi ya kila mtu. Basi, kanisa la Neno Evangelism Center Eldoret la kualika kwenye ibada chini ya mchungaji Jonathan Musau.
Unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, Baba, unastahili wewe.
Ibada zetu ziko kama ifuatavyo. Jumapili ibada kuu huanza saa 3 asubuhi hadi mida ya saa 10 jioni. Nayo siku ya Jumanne, Tuesday, mchungaji huona watu ana kwa ana kuanzia mida ya saa 3 asubuhi. Kisha kuanzia saa 11 jioni hadi pale saa 1 usiku kuna ibada ya Standing in the Gap Prayers.
In the name of Jesus, aliyelaani maisha yangu, I bring you down. I bring down every power. I bring down every spirit. In the mighty name of the Lord. Hakuna roho itanikalia. Hakuna pepo ita. Come on somebody. Unaomba mpaka unasikia unaomba.
Siku ya Jumatano, Wednesday, kuna ibada ya ukombozi kuanzia saa 5 asubuhi hadi pale saa 10 jioni.
Shika hii. How long? Miaka ngapi? Iko wapi Bwana?
Nayo siku ya Ijumaa kunao mkesha unaoanza saa 4 usiku hadi saa 10 asubuhi.
First Chronicles 4:10. But Jabez prayed to God of Israel, bless me, O God, and give me much land. Be with me and keep me from anything evil that might cause pain. And the Lord gave him what he prayed for. Lazima umuite Mungu kama Yabes. First Chronicles 4:10. Akamwambia Bwana, leo Bwana naomba unibariki na mkono wako uwe juu yangu na unibariki, mtu yoyote asiniguze, na mipaka yangu uipanue. Kuna mtu leo mipaka inapanuka.
Kanisa letu liko Eldoret Town mkabala na Transmart Supermarket kwenye Kenyatta Street. Tunawaalika kwa dhati mjiunge nasi katika ibada hizi, naye Mungu wa amani azidi kuwabariki. Kwa maelezo zaidi piga nambari ya simu 0721 763 333. Nyote mwakaribishwa.